Naam, msikilizaji, karibu katika sehemu ya mjadala wetu leo, ambapo leo ni Julai 31. Kila mwaka bara la Afrika huadhimisha siku hii kama siku ya wanawake, tukio muhimu ambalo linaheshimu michango, mafanikio na matarajio ya wanawake wa Kiafrika katika bara zima na kwingineko ughaibuni. Siku hii ambayo pia inajulikana kama siku ya muungano wa wanawake Afrika imekuwa ikiadhimishwa tangu mwaka 1962 ilipoanzishwa kwa mara ya kwanza huko jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Kauli mbiu ya mwaka huu ni kuwekeza katika elimu, kulinda mustakabali wa wanawake na wasichana Afrika. Na chimbuko la siku hii, msikilizaji, limejikita sana katika harakati za ukombozi wa Afrika kutoka kwa ukoloni na mapambano dhidi ya ubaguzi wa rangi. Ni siku ambayo inaadhimisha kuanzishwa kwa shirika hili la Pan African Women's Organization PAWO, shirika la kwanza na kongwe la wanawake barani Afrika. PAWO imekuwa na jukumu muhimu katika kutetea haki za wanawake, usawa wa kijinsia na kukomesha mila ya kibaguzi dhidi ya wanawake wa Kiafrika. Katika mjadala wetu basi leo tunaye Godfrey Bonventura, huyu ni mkuu wa programu ya elimu katika shirika la Haki Elimu huko Tanzania. Vilevile katika mjadala huu tunaye Khalid Masud Wazir, huyu ni mkurugenzi wa elimu Zanzibar, na tunaye pia vilevile Viridiana Wasike, huyu ni mkurugenzi wa kitaifa masuala ya haki na vilevile harakati za wanawake katika Wizara ya Jinsia na Utamaduni na Watoto huko nchini Kenya. Karibuni sana katika mjadala wetu, na moja kwa moja nianze nawe Khalid Masud hapo Zanzibar. Kufikia hivi sasa ungeweza kuzieleza vipi hatua ambazo zimepigwa na nchi za Kiafrika hasa Afrika Mashariki katika kuendeleza haki za wanawake na wasichana kupata elimu?
Nashukuru sana. Kwanza nafikiri nianze na changamoto. Kuna changamoto kubwa sana za watoto wa kike ambao tunawakabili, ambao wanahitaji support ya serikali zetu na nchi zetu katika kuwakomboa katika sekta ya elimu. Ni hakika kabisa elimu ndio mkombozi wa wengi, hasa watoto wa kike. Bila elimu inakuwa ni mtihani kidogo. Kuna suala la hasa mfano wa Zanzibar na nchi nyingine za Afrika, kuna mimba za utotoni ambao wengi wanaathirika ni watoto wa kike, kuolewa katika umri mdogo, lakini vile vile muda wa kufanya discussion na wenzao. Tamaduni zetu nyingi, watoto wa kike wanakaa sana nyumbani, unakuta wana muda mdogo wa kufanya discussion na, lakini vile vile kazi za nyumbani ni nyingi, utakuta families zina engage katika kazi nyingi za nyumbani, jambo ambalo linapoteza muda mwingi katika swala zima la kupata elimu. Lakini kuna swala la unyanyasaji wa kijinsia, lakini na changamoto za kimaumbile vile vile kwao ni changamoto kubwa sana. Sasa kuna jitihada kubwa inafanywa na serikali zetu katika kuwakomboa watoto wa kike, hasa ukitizama, chukulia mfano wa Zanzibar. Zanzibar sasa hivi katika swala la umri nini, ujauzito au mimba za utotoni, sera ya elimu ya mwaka 2006 inaelekeza kuwa kupata mimba mtoto wa kike si sababu ya kukosa fursa ile ya elimu, haki yake ya msingi kabisa ya kupata elimu. Kwa utakuta kapewa fursa mtoto wa kike, hata kama anapata ujauzito, basi anapewa second chance ya kuendelea na masomo yake.
Na masomo yake.
Kwa hiyo ana haki ya kurudi skuli na kuendelea na masomo yake.
Haya, ngoja nikukate kidogo, kifupi tu, baki hapo hapo usiondoke, tumsikilize kifupi Godfrey Bonventura.
Lakini vile
Huyu ni mkuu wa programu Haki Elimu Tanzania, ni shirika ambalo limefanya sana hamasa na wanaharakati wa mambo ya elimu. Kifupi Godfrey, ukiangalia siku ya leo ambayo ndo inaadhimisha siku ya mwanamke Afrika, ungeweza kusema nini kuhusiana na swala la haki ya mwanamke kuweza kufikia elimu na hasa wasichana?
Ni jambo ambalo ni la msingi sana kuhakikisha kwamba kuna usawa na hususan kuwezesha watoto wa kike kuweza kutimiza ndoto zao. Sisi HakiElimu tunaamini kwamba ukimwelimisha mtoto wa kike umeweza kuelimisha familia, lakini tofauti na kumwelimisha pekee mtoto wa kiume ambaye unakuwa umeelimisha mtu mmoja, kwa sababu mwanamke ana Kazi kubwa sana ya kuwa karibu na familia, na ndio maana tunasisitiza sana kwenye usawa katika muktadha huo, na ndio maana unakuta programu zetu nyingi sana tunataka kufanya utetezi kuhakikisha kwamba watoto wote wa Tanzania wanapata fursa sawa kupata elimu bora na waweze kutimiza ndoto zao.
Mm-hmm. Haya, asante sana. Baki hapo hapo. Viridiana Wasike, wewe unatokea kule Kenya na unafuatilia sana masuala haya ukifanya kazi katika wizara hiyo ya jinsia na utamaduni na masuala ya watoto. Unazungumziaje hali ya elimu ya msichana na mwanamke kwa upande wa Kenya na Afrika Mashariki, ama niseme bara zima la Afrika, ukiwa umefuatilia kuangalia mchango wa mwanamke katika kuleta maendeleo sio tu katika masuala ya elimu lakini pia katika masuala ya maendeleo endelevu?
Asante sana.
Mm-hmm.
Kwa majina bado ni Viridiana Wasike na natoka Kenya. Ndiyo, Afrika imeendelea zaidi, ukiona imepiga hatua kubwa. Na katika elimu tukiangalia Kenya yenyewe, kuna mipango ambayo tumeweka haswa udhamini wa haki maalum. Hii ni affirmative action. Na ukiona hizo mipango maalum zinaelekeza kuweka wanawake mbele, kuwapatia elimu, na pia hizi mipango zimesaidia sana kupata asilimia karibu 55 ya wasichana kutoka familia maskini kupata udhamini. Ukiona pia sera kama sera ya mpango wa taulo ya kike bila malipo, vitu vidogo kama hizi, lakini sio kidogo. Hii mpango ya taulo Afrika sio kitu kidogo. Ukiona jinsi Afrika tuko bado nyuma kidogo, hii mpango wa taulo inasaidia sana. Unapata watoto ambao wangepata mimba wakienda labda kwa watu wa bodaboda ama mwanaume, wanakimbia shuleni kwa sababu kuna hiyo mpango wa taulo.
Mm-hmm.
Na hii ni mpango ambayo Kenya imeiweka na katika sera ya usafi wa hedhi, na hii ni kitu muhimu sana. Ukiona mpango ya lishe shuleni hii mpango ya lishe shuleni pia inasaidia sana wasichana na watoto kwenda shuleni. Hii ni muhimu sana. Alafu mwongozo wa kitaifa wa kurudi shuleni haswa kwa wasichana ambao wamepata mimba. Unapata hii ni mpango ambayo inaelekeza jinsi ya kuwarudisha shuleni wasichana wajawazito na mama vijana ili kupunguza utoro wa kuendelea na masomo.
Mm-hmm.
Kwa hivyo unaona maswada kama haya na zile ambazo zinazingatia msichana kabisa ni muhimu sana kurudisha watoto wa kike shuleni. Na hizi ni ambazo tumeweka, ukiona mikakati ambayo tumeweka nchini Kenya, hii ni muhimu sana kwetu ili kuona watoto wa kike kuendelea na masomo.
Haya, Viridiana, subiri hapo hapo.
Na pia kuna
Khalid, umemsikia hapo Viridiana ametaja swala la taulo kwa wasichana na swala la mimba za mapema ambalo ulikuwa umeligusia, na vilevile anasema swala la lishe.
Ndio
Na anasema kwamba swala la taulo linaonekana kuwa ni dogo, lakini si dogo kwa sababu linawatatiza sana wasichana wengi hasa katika maskuli.
sahihi.
Hebu tuangalie kwa upande wa Zanzibar, katika jitihada ambazo zinafanywa na serikali na pia vilevile mashirika ambayo wanashughulika na masuala ya elimu, kushajiisha masuala ya elimu. Swala hili unalizungumziaje katika zile juhudi ambazo zinafanyika hivi sasa kuimarisha na kulinda mustakabali wa mtoto wa kike katika masuala ya elimu?
Swala la taulo za kike, basi swala hili siwezi nikalizungumzia bila ya kupongeza jumuiya ya Maisha Bora Foundation. Kwa kweli inafanya kazi kubwa sana katika kusapoti mikakati ya serikali katika kuhakikisha watoto wa kike wanakuwepo skuli comfortably. Mpaka sasa hivi ni watoto karibu wote wa sekondari na wa msingi wanapatiwa hizi taulo za kike skuli, na wenyewe kulikuwa na utoro mwingi sana hapa nyuma, hasa kwa watoto wa kike, lakini sasa hivi ukitizama watoto wa kike hata akifika vile siku zake anakuwa comfortable kama mtoto mwingine na wala huwezi kumjua kabisa.
Mm-hmm.
Lakini ukiachana na hilo, sasa hivi serikali ya Zanzibar kwa mfano imejenga dakhalia nyingi sana katika skuli zetu. Kuna skuli 20 tayari zimejengewa miundombinu ya dakhalia, na katika dakhalia kipaumbele kikubwa kimewekwa kwa mtoto wa kike.
Ukitizama kati ya watoto 6,918 ambao wanaishi dakhalia, watoto 4,192 ambao sawa na asilimia 60.5 ni watoto wa kike wanakaa dakhalia. Hii baada ya kujua changamoto ambazo wanazipata wanapotoka nyumbani kwenda maskuli, na hasa zikiwa skuli za mbali, lakini vile vile na muda wa kufanya discussion na watoto wenzao. Lakini ukitizama hilo, kuna swala kama sasa hivi tunazungumza masuala ya sayansi na teknolojia. Ukitizama Zanzibar sasa hivi miundombinu imeimarishwa kwa kiasi kikubwa sana. Tuna skuli pekee za watoto wa kike katika masuala ya sayansi, ambao moja Unguja, moja Pemba, lakini sasa inatoa matokeo mazuri sana katika matokeo yao ya watoto wa kike katika masomo ya sayansi. Tazama mitihani iliyopita, karibu 2/3 ya matokeo ya mitihani basi ni wanawake wamefaulu katika masomo ya sayansi.
Mhm.
Kwa hiyo ukiona ni jambo zuri.
Haya. Haya, asante. Bonaventura, unamsikia hapo mkurugenzi huyu wa masuala ya elimu huko Zanzibar akielezea hapo. Katika kazi yenu ambayo mnaifanya, bila shaka mnaonana na mambo mengi na tafiti mbalimbali mmezifanya. Wapi ambapo unaona bado pana ugumu katika kuhakikisha kwamba mustakabali wa mwanamke wa Kiafrika na msichana wa Kiafrika umelindwa katika swala la elimu ili kuja kuwawezesha kuwa na mchango muhimu katika masuala ya maendeleo endelevu bara zima la Afrika?
Kuna juhudi ambazo tumezifanya kama nchi. Ukiangalia sasa hivi tunatekeleza mpango wa SEQUIP, ambao ule mpango wa SEQUIP ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuna watoto ambao wamekosa fursa wanaweza kuingia kwenye mfumo wa elimu, education pathway. Lakini pia ukiangalia juhudi ambazo zimefanywa na serikali kujenga shule maalum za watoto wa kike za boarding, ni juhudi ambazo zinafanywa kwa ajili ya kuwalinda hawa watoto na vishawishi na changamoto mbalimbali ambazo wanakumbana nazo. Leo shule zetu nyingi zimekuwa ni shule za kutwa. Sasa watoto wamekuwa wanakumbana na hizi changamoto, na moja ya vitu ambavyo tumekuwa tunavitetea kuhakikisha kwamba tunakuwa na shule nyingi za boarding.
Mhm.
Lakini bado kuna changamoto ambazo tunazo ambazo zinafanya watoto hawa washindwe kutimiza ndoto zao. Shule 25 bado ni chache sana, kwa sababu ukiangalia Tanzania sasa hivi watoto wa shule ya msingi na sekondari wanafikia takriban milioni 14. Sasa utaona kwa namna gani bado unakutana na changamoto hizi. Kwa mfano tumeruhusu kuwa na mpango wa kuwarudisha watoto shule, reentry guideline, hasa watoto wanaopata ujauzito, lakini utekelezaji wa huu umekuwa una changamoto kubwa sana.
Mhm.
Bado tumefanya utafiti ambao tulizindua mwaka jana kuona kwa kiwango gani utekelezaji wa hii reentry guideline unafanikiwa.
Mhm.
Sasa tumekuja kugundua kuna changamoto kubwa sana, watoto bado wanakataliwa na walimu wakuu, lakini bado jamii haijapata elimu sawasawa kuona kwamba wanaweza wakashirikiana kuwarudisha watoto shule.
Mhm.
Kwa hiyo bado ni changamoto kubwa sana. Sasa hivi tumeanza utekelezaji wa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2023. Sasa kikubwa ambacho sisi tunaomba sana, lazima kuwe kuna mipango thabiti ambayo inapangwa ili kuona kwa namna gani sasa tunaweza tukatekeleza sera hii ya elimu ikiwa inaenda sanjali na kuhakikisha kwamba watoto wa kike pia wanakuwepo shule, lakini pia hawaachi shule, kwa sababu changamoto kubwa na ambapo tunafanya sasa hivi tumetengeneza mazingira ya watoto kuwa shuleni, lakini kuna changamoto kubwa sasa hivi ya watoto kuacha shule kwa sababu ya mazingira duni ya watoto wa kike kuweza kutatua changamoto zao.
Mhm. Mhm.
Mwenzetu Zanzibar amezungumza kwamba angalau watoto wanaweza kupata taulo za kike, lakini changamoto kubwa ambayo tunayo sisi hapa ni hiyo, watoto kuweza kupata taulo za kike, watoto kuwa na vyumba maalum vya kujisitiri kuweza kutatua changamoto zao, lakini watoto kuwa na mazingira ya wash ambayo ni rafiki kwao.
Mhm. Mhm.
Tulijaribu serikali kuondoa kodi ya VAT kwenye hizi taulo za kike, lakini bado bei haikushuka.
Mhm.
Sasa sisi issue sio kuondoa kodi, kwa sababu hata kodi baadaye ilirudishwa baada ya kuonekana kwamba bei yake hazishuki. Tunataka kuwe kuna budget maalum ambayo inapangwa kwa ajili ya kuwasaidia watoto wa kike kuweza kupata taulo za kike. Sisi tunafanya kazi na shule nyingi sana, tunaenda kule, na ndio maana tumekuja na innovation moja ambayo ya kuwasaidia hawa watoto kutengeneza reusable sanitary pads kwa kutumia locally available material na kuwapa elimu ya namna gani ya kuzitumia sawa sawa ili waweze kuweza kubaki shuleni.
Haya. Haya, tumsikilize Viri Diana Wasike. Unamsikia hapo Godfrey Boniventura akizungumzia kuhusu taulo hizo za kike zile ambazo zinaweza zikatumika tena. Siku hii ya wanawake Afrika hutumika kama ukumbusho wa nguvu wa jukumu muhimu ambalo wanawake wa Kiafrika wamekuwa nalo katika kuunda utambulisho thabiti kabisa wa Afrika nzima, hasa ukizingatia mwanamke wa Kiafrika na pia vilevile msichana wa Kiafrika. Ni siku ambayo inaangazia pia vilevile maadili ya pamoja, malengo ya pamoja na niseme zile ndoto za pamoja za siku za usoni, huku pia ikiwatambua wanawake kama wachangiaji muhimu na wachangiaji wakuu katika ukuaji wa bara la Afrika na pia vilevile katika masuala ya maendeleo endelevu. Kwa kuangalia na tathmini yako vile ulivyo, kuangalia mbele kule tunakokwenda, unaona nini katika mchango wa mwanamke wa Kiafrika na msichana wa Kiafrika katika masuala ya maendeleo hasa katika sekta ya elimu?
Asante tena. Naona kwanza, nataka kushukuru nchi yangu Kenya. Wametenga pesa milioni 940 kwa taulo za kwa hizi taulo za taulo za kike bila malipo. So hiyo ni kipaumbele cha Kenya na tunawashukuru rais wetu kwa kuweka hiyo. Lakini kwa swali lako la mwanamke anaweza kufanya aje kuendeleza jinsi ambapo tunaweza enda mbele.
Mm-hmm.
Kwanza nilikuwa nataka kumwenzi marehemu Phoebe Asiyo. Amekufa wiki 2 iliyopita, na huyu ni mwanamke aliyeongoza wanawake 500 kwenda Beijing. Na alipofanya hivi Kenya, tangu wanawake 500 kutoka Kenya waende Beijing, wakirudi walipigania sana kupata maelezo ya wanawake kuingia kwenye constitution yetu ya Kenya ya 2010, na pia akasukuma sera za usawa wa kijinsia mwaka wa 1997.
Mm-hmm.
Kwa hivyo tukisimama kwa wanawake kama hawa, tunaona tunaweza songa mbele kabisa.
Mm-hmm.
Kama mimi katika sehemu ambayo ninafanya kazi na wanawake wengine Kenya, tunaona tunaweza panga miaka mingine 30.
Haya, Viri Diana Wasike, nafahamishwa kwamba muda wetu umefika mwisho. Na msikilizaji, basi hadi hapo ndipo tunakamilisha mjadala wetu mchana huu wa leo. Kwa niaba ya Khalid Masud Wazir, mkurugenzi wa elimu Zanzibar, na Viri Diana Wasike, huu ni mkurugenzi katika Wizara ya Utamaduni, Watoto na vilevile Jinsia huko Kenya, na pamoja na Godfrey Boniventura, mkuu wa programu Haki Elimu Tanzania. Asanteni sana kwa kushiriki. Mimi nimekuwa Josephat Charo, endelea kuwa nasi.